Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nimewasalimia kwa mamkizi mema kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, ambaye yeye ndo hutuwezesha katika kufanikisha kila jambo na yeye ndo muweza wa kila kitu kufanikiwa katika hii dunia. Ama baada ya kuwasalimia kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natumia fursa hii pia kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake na ali zake kwa ujumla. Ndugu zangu, leo tunaendelea na kisa chetu cha CHETEZO na leo tupo katika sehemu ya 17. CHETEZO leo tunaitazama sehemu ya 17. Kabla ya kuangalia rasmi sehemu ya 17, nitumie fursa hii kukuomba wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, tafadhali sana fanya utu na uungwana huu wa kusubscribe ili uweze kuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Lakini pia usipitwe na chochote ambacho tutakuwa tunakituma hapa, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukipata. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie hutojutia kuweko kwako hapa, kwani television hii imekuwa ni tofauti sana na televisheni nyingi sana. Hii inatufunza mambo yale ya ndani kabisa, mambo ambayo pengine usingetegemea kuyajua. Mwenyezi Mungu anajalia tunayafichua na kuyaweka wazi hapa, hususan mambo ya dini yako, dunia yako, na hasa mambo yanahusiana na nguvu za giza. Vipi wachawi hufanya kuroga watu, vipi tujiepushe na wao, vipi majini tutawadhibiti, vipi majini wanaingia katika miili ya watu, vipi maruhani hufanya kazi, vipi makhudam, yani vitu kama hivyo utavipata kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. La msingi ni wewe kutakiwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi na nyingine nyingi kabisa duniani. Sasa habari ya mjini ABALQAASIM Online TV, na leo tupo katika kisa chetu cha CHETEZO. Ni mwendelezo wa series yetu hii ya CHETEZO, na leo tupo katika sehemu ya 17. Wakazi wa Kenya jiandaeni, tutaingia Kenya chap kama wiki moja wiki mbili tutakuwa tunageuka, lakini Mwanza ni mji ambao tutakwenda kukaa kidogo na kutulia. Arusha hali kadhalika tutakuwa na ziara za namna hiyo ndani ya Rajab na Shaabani hii. Mwenyezi Mungu akipenda tutafanya ziara ndani ya nchi ya Kenya, ndani ya mji wa Arusha, ndani ya mji wa Mwanza. Hiyo ndio miji ambayo ina priority kwa sasa kuweza kuifanyia ziara. Kwa hivyo kuweni tayari, mkisikia tu tumefika, usikose fursa hiyo ya kuonana na sisi. Nisiwe na maneno mengi, kama kawaida huwa tunatumia dakika 2-3 kutoa maelezo ya ziada, alafu baada ya hapo tunasonga mbele. Sasa tunasonga mbele katika kuangalia kisa chetu CHETEZO sehemu ya 17, kisa pendwa kabisa kwa sasa. Na kikimalizika kisa hichi kinakuja kisa kingine kabambe kabisa, tutawaambia ni kisa gani. Kama mnavyojua si hatuishiwi hapa, hatupoi wala hatuboi. CHETEZO sehemu ya 17. Kabla ya kuangalia sehemu ya 17, ni vyema tukaangalia kwanza pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Pendo alimpigia simu ABALQAASIM na kumweleza habari ya CHETEZO, lakini pia kumweleza kwamba Uthmani amebadili dini na ameamua kumfuata yeye. Mambo yale yalikuwa na ukakasi kidogo kwa ABALQAASIM kuyapokea, lakini ABALQAASIM baada ya kuwa ameshindwa kuelewa tafsiri ya hiki alichoambiwa, ndipo alipoamua kumtafuta Sheikh Ahdali ili aje amshauri mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa sasa. Naam, ABALQAASIM aliwashauri, akafanya aliyoyafanya ili aweze kumwita Sheikh Ahdali, na Sheikh Ahdali alishuka na mambo yalikuwaje? Sasa tusonge mbele. Naam, mzee Ahdali alikuja kwa ABALQAASIM na ABALQAASIM akamwambia mambo yanayoendelea. Ahdali akasema, ya ABALQAASIM, umakini unahitajika. Siku hizi umepunguza sana umakini katika shughuli zako. Majini na wachawi wanapata kila ila ya kukufanyia mbele yako. Najua ni kwa nini, ila leo nitakupa zawadi ambayo naamini hutanihitajia tena kwa mara nyingine, na itakusaidia kupambana kikamilifu na hawa wachawi wahalifu kwenye hii dunia. ABALQAASIM akamwambia, nitashukuru sana kwa hilo. Sheikh Ahdali akasema, Mwanadamu akiwa mwema anakuwa mwema kweli kweli kushinda viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Na lakini mwanadamu huyo huyo akiwa mbaya anakuwa hatari zaidi ya kushinda viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana leo mwanadamu ana uwezo wa kumiliki mpaka simba, ana uwezo wa kumiliki mpaka chui, akawachukua porini, akaweka mahala kwenye maonyesho tu, akawa ameweka na watu wanakuja kuwaona, na simba na chui na wanyama wote wakali, kobra na majoka wengine wote wakawa wako pale wanasubiri watu waje kuwatazama kama maonyesho, na mwanadamu akaingiza pesa kupitia mfumo huo. Huyu ni kiumbe hatari sana ambaye anaweza kutawala kila kitu katika dunia. Kwa hivyo akiwa mwema anakuwa mwema kwelikweli, na anapokuwa mbaya mwanadamu anakuwa hakamatiki, kwa sababu ubaya wake unakuwa mara mbili kushinda viumbe wote duniani. Ahdal akaendelea kusema, Abul Qasim akamwambia, unamaanisha nini kusema hivyo? Sheikh Ahdal akasema, kiumbe aitwa insan, yani mwanadamu, sisi twamuita ngurumbili. Maana yake ni kwamba kiumbe aliyekamilika mwenye kuwa na aina mbili za uumbwaji wake, aina za kimungu na aina za kidunia. Mwili wa mwanadamu Allah ameubariki, kaupa kila kitu, ni vile tu mnashindwa kuvitumia, na wale watumiao wanatumia kimakosa. Ndani ya mili yenu Mungu ameficha hazina nyingi sana za utajiri na uwezo mkubwa. Moja katika hazina aliyoificha Mungu katika miili ya wanadamu ni hazina ya akili, ambapo Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimkabidhi amana ya akili. Amana hii mwanadamu anatakiwa aitumie vizuri, imuongoze katika mambo yake. Lakini wanadamu hutumia vibaya amana ya akili. Katika mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameficha madini mengi sana. Kiumbe mwanadamu ni kiumbe mwenye madini mengi sana, na ndio maana mwanadamu ameumbwa kupitia udongo, yani ardhi, kwa sababu ardhi ndiyo inayohifadhi kila tunachokihitaji katika hii dunia. Ukihitaji almasi ni sharti ufuate ardhini. Ukihitaji chakula ni lazima ufuate ardhini. Kila ukihitajio unakipata kwenye ardhi. Kwa hiyo mwanadamu mwili wake una madini makubwa sana, lakini anashindwa tu kuyatumia. Abul Qasim akamwambia, Sheikh Ahdal, leo unanipa elimu kubwa sana, lakini sielewi hichi unachokisema. Ni unamaanisha? Nifafanulie tafadhali kile ambacho wewe unachokimaanisha kwa sasa. Sheikh Ahdal akasema, nimekupa mfano wa akili iliyopo katika mwili wa mwanadamu, lakini nitakupa mfano wa kitu kingine. Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa khalaya. Unaijua khalaya? Abul Qasim akasema hapana, sizijui. Sheikh Ahdal akasema khalaya ni hardal, ni hardal fulani ziko katika mwili wa mwanadamu, zina asili ya chembe chembe nyeupe ambazo ndizo zina control na kuweka sawa uhai wa mwanadamu. Abul Qasim akasema unamaanisha cells katika mwili wa mwanadamu? Sheikh Ahdal akasema nazijua kwa jina la khalaya. Khalaya katika mwili wa mwanadamu zinapatikana zaidi ya mamia masita mamilioni, ziko nyingi sana. Khalaya moja ina mauju kaharaba, mauju kaharaba ndefu sana, ambayo ina uwezo wa kutengeneza kaharaba mji mzima kwa khalaya moja. Abul Qasim akamwambia, ukisema kaharaba unamaanisha umeme, si ndivyo? Akasema haswa kaharaba, ule uwakao wanadamu hutumia kuwasha na kuangalia vitu vyao mbalimbali, mnaita umeme. Abul Qasim akasema naam, ni umeme. Sheikh Ahdal akasema basi khalaya katika mwili wa mwanadamu ikitolewa moja katika zile elfu na mamia yaliyoko katika mwili wa mwanadamu, ikitolewa moja tu, ina uwezo wa kusambaza umeme kijiji kizima, kwa sababu ana umeme mkali sana mwanadamu. Lakini je, mwanadamu huyu anajua, huyu ngurumbili anajua namna ya kuitumia khalaya ili imletee uwezo katika maisha yake? Abul Qasim akasema kwa kweli hapo umeniacha, hata mimi sijui khalaya tunazitumiaje. Sheikh Ahdal akamwambia basi subiri, iko siku nitakueleza khalaya inatumika vipi, iko siku nitakwambia khalaya ni nini. Kwa sasa tuendelee na maudhui yetu ambayo unataka kuniuliza. Umeniita, unasemaje? Abul Qasim akamwambia Sheikh Ahdal, jambo kubwa ambalo mimi nimekuitia hapa, unaona mchezo unaoendelea sasa hivi baina ya Pendo na familia yake, lakini unaona mchezo unaoendelea sasa hivi baina ya Johari na familia yake, lakini unaona mchezo unaoendelea sasa hivi baina ya Othmani na familia yake, lakini kwa Bimgaya pia mimi nimekuwa sielewi Naona kizunguzungu tu, mara huku Johari yuko gerezani, sababu hata haieleweki, mara huku Pendo ameolewa na Uthmani na Uthmani amebadili dini. Mimi hata sielewi kuna nini hapa. Hebu kama unajua chochote Sheikh Adal, tafadhali naomba uniambie. Vijana wa kileo wanasema naomba unisanue juu ya hilo, ili mradi niweze kujua nini kinachoendelea na mimi nijue naweza kuwasaidiaje endapo nitahitajika msaada wangu. Sheikh Ahdal akamwambia, ndio maana nikakwambia ABALQASIM, umakini unahitajika. Kuna kitu ambacho usichokielewa kimetokea. Kuna mvurugano wa mambo, lakini siwezi kukwambia sasa. Nitakuagiza uelekee mahala. Uko mahala utakapokwenda utakwenda kupata jawabu ya yote haya ambao unataka kuyajua. Lakini kile kitu ambacho naweza kukusaidia kwa sasa, kinatakiwa CHETEZO kiuliwe nguvu yake wakati kinamtafuta mmiliki wake. Kama CHETEZO kikaachwa na nguvu iliyonayo, lazima kitaleta matatizo. ABALQASIM akamwambia Sheikh Ahdal, naomba unieleze kwa nini CHETEZO anacho Pendo, na naomba unieleze kwa nini Johari iko gerezani. Ahdal akamwambia, tuna misingi na utaratibu wa kufahamishana mambo yoyote yale. Hatufahamishani tu kama jambo linatakiwa lije lenyewe katika misingi yake na utaratibu wake. Kila kitu kimenyoshwa kwenye mstari, vitu vyote utapata majibu vyenyewe bila kuuliza. Siwezi kukujibu hayo, lakini kwa sasa nitakusaidia njia moja tu ya kuweza kukifanya CHETEZO kikapoteza nguvu zake halisi ili kisiendelee kusumbua jamii. ABALQASIM akamwambia, haya, hebu nipe mbinu, tunafanyaje? Ahdal akamwambia, nitakupa barua iliyoandikwa na mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa Umar ibn Khattab. Alipoielekea kwa mto, alipoipeleka kwa mto uliokuwa unakunywa damu za watu ukiitwa Al-Hajar, ukiitwa Al-Bahru Dami. Mto huo ulikuwa ukinywa damu za wasichana wadogo wa kibinadamu, yani wa kingurumbili. Wakati huo palikuwa na jini aitwaye Khuzbian, ni jini hatari mnywa damu za watu. Taarifa ilipofika kwa Sana Umar, aliandika barua akaitupa kwa huo mto, na Asbihan aliondoka zake na mto ukawa salama. ABALQASIM akasema, aha, okay, nakumbuka hiyo story, hiyo hadithi nilishawahi kuisikia. Huo ulikuwa ni mto Nile, si ndio hivyo? Ahdal akasema, hakika. ABALQASIM akasema, Sana Umar radhiallahu anhu aliandika maandishi fulani, nakumbuka nilisoma katika moja ya vitabu vya sera, nadhani Khulasatu Nurul Yaqin au kitabu kinaitwa Muhammadur Rasulullah, kitabu kikubwa sana cha sira ya Mtume, kimemzungumzia mambo mengi ya Mtume na maisha yake humo ndani. Nilisoma kwamba kulikuwa kuna mto ambao ilikuwa kila mwaka wanaenda kutupwa wasichana, wakitupwa pale ndo ule mto unatulia, vinginevyo basi kunatokea na balaa sana katika mji wa Misri. Hiyo hadithi nilisoma, na nilisoma kwamba kuna barua ambayo Sana Omar aliandika akaitupa kweli katika ule mto na kuuambia mto ushike adabu yake, na mto ukaacha kuleta madhara. Naikumbuka hiyo. Sasa hiyo barua iko wapi? Unasema unataka kunipa, kwani hiyo barua uko nayo? Sheikh Ahdal akacheka sana, kisha akasema, nikisema barua na maanisha yale maneno ambayo sahaba aliyaandika kuuandikia huo mto, na hatimaye Asbikhani akakimbia. CHETEZO kimekuwa kikinywa damu za watu siku zote. Ili kukizuia, kinahitaji hiyo barua iandikwe na isomwe juu yake, kitaacha kunywa damu za watu kama alivyoacha jini yule Asbihan na kukimbia. Lakini pia hiyo barua nyingine Mtume aliandika kwa nyumba ya sahaba. Ziko barua mbili. Kuna barua moja iliandikwa na Umar bin Khattab kuelekea katika mto Nile, na kuna barua nyingine iliandikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa sahaba ambaye anaitwa Abu Dujana. Waikumbuka hadithi hiyo? ABALQASIM akasema, hebu nielezee hiyo, siijui. Sheikh Ahdal akasema, Abu Dujana nyumbani kwake kulikuwa kuna vitisho haikaliki, kulikuwa kuna maudhi mengi yanampata. Akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume aliandika barua kwa nyumba hiyo, ambayo barua hiyo iliposomwa ndani ya nyumba hiyo, na nyumba ilitulia kabisa. ABALQASIM akasema, Sheikh Ahdal, ukisema kuandika barua unamaanisha nini? Sheikh Ahdal akasema, unaijua talasib? ABALQASIM akasema, ndio, talasim naijua. Ahdal akamwambia, hizo ndizo barua za mamlaka za kuondoa au kuweka kitu kibaya. Kila mmoja na matumizi yake. Waweza kutumia barua hizo kama talasib, ambayo tunaita talasib, zikaweza kuondosha ubaya katika familia, katika nyumba, au waweza kutumia talasimu hiyo ikaleta matatizo katika familia, kila mmoja na matumizi yake. Pindipo ukienda kwa Zibawa akikuandikia talasimu na akakwambia hii kafukie kaburini. Zibawa, ndugu mpenzi mfuatiliaji, akiwa anamaanisha kwamba ukienda kwa mganga, yani wale waganga wanaotumia tumia sana haya mambo ya kijadijadi, basi anasema ndio wana michezo ya kufanya hivi. Akasema pindipo ukienda kwa Zibawa akikuandikia talasimu na akakwambia hii kaifukie kaburini, maana yake ameandika kwa majini waishio makaburini, amewapa amri cha kufanya. Kwa hivyo barua ile ukiipeleka makaburini, watakuja majini wanaoishi makaburini kuichukua na kuifanyia kazi. Lakini Zibawa akikupa barua, akikupa talasimu, akakwambia hii kaifukie jikoni, manake anazungumza na majini wanaoishi jikoni. Kwa hivyo ukichukua barua ile ukaipeleka jikoni, manake watakuja majini wanaoishi jikoni, wataifanyia kazi. Zibawa akikwambia barua hii nenda kaitupe baharini, maana yake anazungumza na majini ama khudami wanaoishi baharini. Kwa hivyo ukichukua barua ile au talasimu ile ukaipeleka baharini, maana yake ni kwamba anazungumza na majini, anawapa kazi majini wanaoishi baharini. Zibawa akikwambia talasimu hii nenda kaitundike juu ya mti iwe inapepea, maana yake anazungumza na majini wanaoishi katika mti, katika miti mikubwa. Lakini Zibawa akikupa talasimu akakwambia hii kaitundike nyumbani kwako ama dukani kwako, anazungumza na majini na makhudami wanaofanya kazi za maduka, wako tofauti tofauti. Ukipindua, ukichukua talasimu ya dukani ukaipeleka nyumbani, na ukichukua talasimu ya kwenye makaburi ukaipeleka baharini, haiwezi kuleta majibu yoyote, kwa sababu hahusiki yule jini unaokwenda kumpa ile barua. Hizo ndizo barua ambazo zilikuwa zikitumika kwa mamlaka. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia barua hizi kwa mamlaka ya kuamrisha mabaya, bali ilikuwa akiandika barua kama hizi zikienda kwa husika, wale majini wanazipata barua hizi, na hapo majini wanakwenda kufanya kazi, inakuwa ni kama amri kwao. Kwa hivyo na wewe nitakupa zawadi ya hiyo barua talasib ambayo utakwenda kuipeleka nyumbani kwa kina Pendo, ambapo ndipo kuna CHETEZO. Ukiipeleka pale, basi CHETEZO kile kitaacha nguvu yake na kitabaki cha kawaida, na hapo mkiwa mnaendelea kutafuta suluhisho na namna gani ya kufanya ili kuweza kupata usimamizi na CHETEZO kiweze kurudi kwa mwenyewe. Ya ABALQAASIM, CHETEZO kurudi kwa wahusika ni jambo muhimu sana, hakitoweza kutulia moja kwa moja mpaka kifike kwenye mikono ya wahusika. ABALQAASIM akasema, nimekuelewa mzee wangu, sasa nitaipataje hizo barua? Sheikh Ahdali alikunjua mkono wake na kumpatia, alivyokunja mkono wake na kukunjua, ikawa ndani ya mkono wake kuna barua za aina mbili zenye maneno yaliyoandikwa Kiarabu. Akamwambia, hiyo barua ya Mtume, hiyo barua ya kwanza ni barua ya Mtume kwa nyumba ya Abu Dujana, na hii ya pili ni barua ya Umar kwa Bahru Dami. ABALQAASIM akamwambia, je, nitazitumiaje hizi Sheikh Ahdali? Sheikh Ahdali akamwambia, utatumia na Zaitul Ahmar au Zaitul Jamal. Sisi hatuna mamlaka ya kuweza kuamrisha barua hii ikafanya kazi moja kwa moja kama walivyokuwa wakifanya wenyewe mabwana wakubwa. Mtume alikuwa na karama na uwezo mkubwa, Omar alikuwa na karama pia. Kwa hivyo ndio maana ilikuwa ni rahisi yeye kuiamrisha barua na ikatenda kazi. Lakini sisi tuhitaji na kitu cha ziada. Kuna Zaitul Ahmar na Zaitul Jamal, hivi vyote watakiwa uvitumie. ABALQAASIM akasema, Zaitul Ahmar naifahamu, hayo ni mafuta mekundu, lakini Zaitul Jamal ni mafuta gani hayo? Ahdali akamwambia, akacheka kisha akasema, haya yote ni yenu, ajabu hamuyafahamu. Zaitul Ahmar ni mafuta mekundu, haya utayatumia na barua ya Umar, lakini Zaitul Jamal haya ni mafuta ya ngamia. ABALQAASIM akasema, naam, mafuta mekundu nimekwambia nayajua, hayo ya ngamia sasa ndo sijapatapo kuyasikia. Ahdali akamwambia, ngamia ni mnyama muhimu sana kwa mwanadamu na ulimwengu, na hata Allah alisema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Amwambia mwanadamu aangalie namna gani ngamia ana uwezo mkubwa sana. Mwanadamu anatakiwa amwangalie ngamia kwa sababu ngamia ana uwezo wa kumsaidia mambo mengi sana. Ngamia mafuta yake ni mali, nyama yake ni mali, hata ukiwa naye pia ni mali.
Maana ukimfuga watu na majini watakuwa wanakuja kumtazama, utapata pesa. Ukimchinja, ukiuza nyama yake ni ghali mno kuliko nyama yoyote. Mafuta yake pia ni ghali sana. Utatumia mafuta ya ngamia au mafuta mekundu kuchanganya na hizo barua pindipo utakapokuwa umeziteketeza na moto. Kisha utapaka wewe au CHETEZO au chombo chako cha usafiri. Itaondoa kila jini mwaga damu na muharibu mambo ya watu, hasa jini Asbikhan. Kwa hiyo chukua barua ipeleke kwa Pendo, ikiingia ndani CHETEZO kitamaliza nguvu zake. ABALQAASIM akamshukuru sana Sheikh Ahdali, na hatimaye Sheikh Ahdali aliondoka zake. Siku ya pili asubuhi, ABALQAASIM alikumbuka kila kitu alichoambiwa na Sheikh Ahdali. Hatua ya kwanza aliyoichukua ni kuchukua zile barua na kuanza kuziandika kwa wingi sana, at least afanyie tajriba, yani majaribio. Ilikuwa kila anayekuja akimweleza tatizo lake anampa ile barua kama njia ya majaribio, na watu walikuwa wanaleta majibu mazuri. Mmoja katika watu waliopewa hiyo barua alikuwa ni bwana mmoja anayeishi Mbande huko maeneo ya Mbagala. Anasema nyumbani kwake kila siku ilikuwa kuna mapanya na mapaka wanaogombana juu ya dari lake. Yaani ukifika muda wa usiku tu, hasa pale anapotaka kulala, basi mapaka na mapanya watagombana mpaka alfajiri. Yaani hiyo nyumba halali mtu, mapaka mpaka pakuche. Ila ukifika wakati wa mchana nyumba ipo kimya sana, kama hakuna tatizo lolote. Shida ni usiku tu, ukiingia tena wakati wa kulala, hapo ndio vurugu anasema zinatokea. Anasema yule bwana alijaribu kufuga paka, pengine ni panya tu hao, lakini wapi, haikuwezekana. Anasema alijaribu kuweka mitego na kuweka masumu, lakini kila ukifika usiku ni vurugu juu ya dari, hakulaliki. Na mimi niwaambie ndugu zangu wafuatiliaji, kama nyumba yako ina matatizo ya mapanya mengi ya vurugu juu ya dari, unatakiwa uweke mitego na sumu, lakini ukiona hivyo vote havijafanya kazi, iangalie vizuri nyumba yako, kwa sababu kuna majini yanaitwa fuwasika. Ni majini hatari sana, au ni majini panya. Wanaingia kwenye nyumba zetu, wanaishi na sisi, lakini wanaharibu nyumba zetu kwa kasi sana. Leo utakuta nyumbani kwa mtu anaweka mitego, anaweka samaki kwenye mitego, anaweka kila kitu bado, lakini ajabu ya Rahmani, ule mtu anapoweka mitego hiyo, wale panya hawaondoki na kila kitu kinaendelea kuwa vile vile. Nyumba ikiwa inaunguza unguza vitu ndani ovyo ovyo, nyumba ikiwa ilaleki kama hivyo, kuna hatari kwamba huyo jini fawasika ameingia, na huyo jini unatakiwa umtoe haraka, vinginevyo hasara yake ya mwisho ni kwenda kuiwasha moto nyumba yako. Kwa hivyo hii nimewapa faida tu wapenzi wafuatiliaji. Kwa huyu bwana mkubwa kutokea maeneo ya Mbande huko, ye shida yake nyumbani kwake ilikuwa ni mapanya yanasumbua. Ndipo ABALQAASIM aliamua kumpa ile karatasi ambayo imeandikwa barua ya Mtume kwa Abu Dujana, akamwambia hii kaiweke tu ndani mwako. Yule bwana anasema barua alikuwa kaiweka kwenye mkoba wake, kisha akaisahau kuitoa. Usiku fujo zilipoanza tu kule juu, basi akakumbuka kwamba ana barua akapewa. Aliitoa ile barua na kusema, enyi viumbe mliomo humu ndani, kama nyinyi ni panya wa kawaida sawa, lakini kama ni panya wa kutumwa, mna matatizo, mpo hapa kwa ajili ya mateso na familia yangu, basi muda huu saa hii na waamuru muondoke na muoniachie huru kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akaiweka ile barua juu ya meza. Anasema ajabu aliyoiona muda ule ule, palipiga kimya kama hapakuwa na chochote kisumbuacho. Anasema walilala kwa amani sana mpaka asubuhi. Kisha palipopambazuka ndipo yeye na familia yake wakatumia yale mafuta mekundu, na alhamdulillah wakawa salama kabisa, na walipigia deki na kuyanywa pia kutumia maji ya vuguvugu. Zile fujo ziliondoka na walibaki salama bila ya shida yoyote, alhamdulillah. Siku iliyofuata ABALQAASIM alipokea simu kutoka kwa mama mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Asma. Alimwambia kuwa anaomba kuonana naye. ABALQAASIM alimwambia sawa, karibu. Yule mama alipofika alijitambulisha kwa ABALQAASIM kwa kusema, mimi niliwahi kulazwa hospitali ya Muhimbili kwa matatizo ya kizazi. Nilikaa muda mrefu bila ya kupata ujauzito ndani ya miaka 30 ya ndoa yangu. Lakini Mwenyezi Mungu alijibu maombi yangu baada ya madua mengi na madawa ya huku na kule, nikabahatika kupata ujauzito. Kutokana na matatizo ya kizazi, mfuko wangu ulikuwa laini sana, Hivyo nikalazimika kuwekwa bed rest. Nilikaa chini ya uangalizi wa daktari kwa kuanzia miezi 3 mpaka miezi 7 nikiwa nyumbani. Lakini mwezi wa 8 na wa 9 wakanihamishia hospitali. Shekhe, huwezi amini, nilikaa hospitali miezi 2 nikisubiri kujifungua. Namshukuru Allah nilijifungua salama, japo mimi na mtoto wangu tulikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo sikuweza kuruhusiwa kuondoka nyumbani. Mtoto aliwekwa kwenye mashine ya kupumulia na mimi nikawekwa kwenye wodi ya kawaida. Siku ambayo madaktari wananiambia mwanangu amepata nafuu, wakaniletea nilale naye, na siku ya pili niruhusiwe kutoka. Lakini kabla sijaruhusiwa, mtoto wangu alifariki dunia nikiwa ndani ya hospitali. Iliniuma sana. Akaanza kulia yule dada. ABALQAASIM akamwambia, nyamaza, usijali, Allah yu pamoja nawe, utapata mwingine. Yule Asma akasema, Shekhe, nimeshakata tamaa, tumaini langu lilikuwa kwa huyu tu mtoto wangu. Kwa kweli hali ni mbaya shekhe, siwezi tena, nakwambia siwezi, siwezi, namaanisha shekhe wangu, siwezi kabisa. Shekhe akamwambia, kwa nini umekata tamaa hivyo? Yule mwanamke Asma akasema, najua jinsi ninavyoishi na mume wangu. Sasa tulipokuwa pale hospitali, kuna mdada ambaye aliniambia anaitwa Johari, alisema wewe uliwahi kumsaidia kwa mambo yake mengi sana, ndiyo akanipa namba akasema nikupigie, unaweza kunisaidia. Sheikh ABALQAASIM akasema, aha, nakumbuka wewe ndio yule ambaye alikuja akawa anazungumza na wewe akasema anakuja kukupa pole. Yule dada akasema, kwani ulituona? ABALQAASIM akasema, nilikuweko pale hospitali nilipokuja kumtazama, yani kumuona Johari alipokuwa anaumwa, nadhani ndo siku hiyo alikupa namba zangu. Yule dada akasema, ni kweli. Sasa shekhe, niambie unanisaidiaje? ABALQAASIM akamwambia, umesema umekata tamaa ya kupata tena mtoto, hasa unavyoishi na mumeo, kwani kuna tatizo gani kwa mumeo? Yule dada akasema, mume wangu ana habari ndogo. Nikisema habari ndogo, naomba nieleweke kwa wale ambao kwamba watu wa Umoja wa Kimataifa, watu wenye akili zao liulil albabi washanielewa. Ana maumbile madogo, naweza nikasema hivyo, madogo sana, na kila siku iendayo kwa Allah maumbile yake yanazidi kunywea, kiasi ambacho kama tukikutana katika safari zetu, basi nikikohoa tu maumbile yake yanatoka nje, na hapo hawezi tena kufanya chochote. Hii hali imekuwa ikiniumiza. Hata hii mimba yenyewe ni bahati tu, lakini sehemu zake za maumbile yake ni madogo mno. Wallahi sipati amani yoyote na wala siinjoi, na najisikia tabu sana. Sina namna tu, ni kwa sababu ni mume wangu. ABALQAASIM akamuuliza, ina maana hapo awali alipokuoa ulimkuta katika hali kama hiyo? Yule mwanamke Asma akasema, hakuwa hivyo, kwa kweli alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini siku zinavyokwenda maumbile yake yanasinyaa taratibu. Kwa hiyo nimekuwa napata wakati mgumu sana, ndio maana nikakwambia sio rahisi mimi kuweza kushika tena ujauzito shekhe, nasikia tabu. Kwa hiyo naomba tu nisaidie kama kuna njia nyingine ya kufanya. ABALQAASIM akamwambia, ni ishu ndogo sana hiyo, kama hatojali mume wako njoo wewe na yeye kesho au kesho kutwa, inshallah tutafanya jambo na kwa uwezo wa Allah mtafanikiwa. Yule mwanamke aliondoka, lakini siku iliyofuata alikuja yeye na mume wake, naye mumewe alieleza sikitiko lake. ABALQAASIM akamwambia, nimekuelewa. Aliwapa ile barua kwanza, kisha yule mume wake akampa mafuta ya ngamia, akamwambia, paka haya ukilala kwenye maumbile yako na ukiamka utachua kwa kupeleka mbele hiyo sehemu yako ya maumbile. Baada ya siku 21 au 29 inshallah itakuwa imesha kuwa sawasawa. Kisha upande wa yule mama akampa dawa inaitwa ziwaji. Dawa hii ni dawa nzuri sana ya uzazi, lakini si uzazi tu. Hapa inazungumzia presha za mimba, presha za kawaida, inazuia kifafa cha mimba pia, lakini inatengeneza hormones na chromosomes, hormones kwa mwanamke na chromosomes kwa mwanaume. Mwisho wa yote inaleta hamu na hisia kali sana kwa tendo la safari. Akawapatia na mafuta mekundu na ile barua. Ajabu ya Rahmani, baada ya kuweka ile barua ndani mwao, wakawa wanaota ndoto za ajabu ajabu, zikiwemo ndoto za kuwaona watu wanaowajua kuwa ndio wanaowafanyia uchawi. Yaani walifungwa na wachawi wasizae, na yule mume wake alifanyiwa vile na wachawi pia. Walirudi kwa Sheikh ABALQAASIM na kumwambia yale wanaoyakutana nayo, na hapo ABALQAASIM akawaambia, Wafanye dua kubwa inayoitwa Hisnul Kabir, yaani ngome kubwa. Akawaambia moja katika faida ya dua hiyo, aliyekufanyia ubaya utamrudia yeye mwenyewe na anaweza kuondoka duniani akikaidi. Walikubaliana, lakini siku waliopanga kufanya ile dua, kuna wabibi watu wazima wawili walikuja nyumbani kwao kwa yule Asma na kuwaambia kuwa wao ndio chanzo cha matatizo yao, hivyo wasifanye dua, na wakawaambia wazi wazi kuwa wakijaribu kulazimisha basi watakufa, na hao wazee ni wa hapo hapo mtaani. Waliogopa sana. ABALQASIM akasema tufanyeni dua, tumwachie Allah. Baada ya kufanyika dua, kilichotokea wale wazee walipata ajali, kila mmoja kwa muda wake, na waliparalaizi, waliugua kwa muda mrefu na baadaye walifariki dunia. Nabii Asma alishika ujauzito na Huseni mumewe, maumbile yake yakakaa sawa na maisha yaliendelea kwa raha mstarehe. Upande wa Pendo sasa, hii si hali, hali si hali. Ndoto za vitisho zilikuwa zikimzongazonga. Ndio siku hiyo hiyo aliamua kutoka kwa siri bila kumwambia mtu yoyote, akiwa na CHETEZO chake mkononi kwenye mkoba, akaenda kwa ABALQASIM ili amsaidie kuepukana na adhabu ya CHETEZO. Alipofika tu, kabla hawajaanza kuongea chochote, mara Pendo alipandisha mashetani na yule jini akapanda, akasema anaitwa Mfalme wa Majabari. Shekhe akasema, shekhe, msaidie kurudisha CHETEZO. Yaani jini sasa kapanda kwenye kichwa cha Pendo, anamwambia ABALQASIM, shekhe, msaidie kurudisha CHETEZO mahala panapostahiki. Tumechoka kushuhudia damu za watu zikimwagika. Kwa hivyo tafadhali fanya itakavyokuwa CHETEZO kiweze kurudi mahala panapostahili. Ila nakusihi usikiue nguvu kwanza mpaka pale kitakapofika kwa mwenyewe au utakapofahamishwa tena. Sheikh ABALQASIM akamwambia, hatujui hiki CHETEZO kinatakiwa kwenda wapi. Ndipo yule jini akasema, endeleeni na utaratibu wa safari yenu mlioisitisha huko, mtapata majibu, lakini hakikisheni mnakwenda mkiwa watatu tu, hamsizidishe mwingine. ABALQASIM akasema, tuwe watatu? Mbona sijakuelewa? Yule jini akasema, namaanisha muwe wewe na yeye huyo, yani akimaanisha Pendo na mume wake, msiongeze mtu, fuateni utaratibu. Kisha yule jini akaaga na kusafiri zake. Baada ya kutoka yule jini, ABALQASIM alimueleza Pendo kilichoendelea. Pendo alilia sana na kusema, haya mambo gani sasa, mimi kuwa na mapepo, najuta mimi jamani. ABALQASIM akamwambia, zingatia niliyokuambia, na inabidi safari ianze mara moja. Kaongee na mume wako kama unataka kuondoka na hii, kama unataka kuondokewa na hii adha, basi ni lazima tufuate haya niliyokuambia. Pendo alirudi nyumbani, aliongea na Uthmani, ila kipengele cha kumwacha Bimgaya hiki ndiyo kilikuwa kigumu kwa Uthmani. Hakutaka Bimgaya aachwe. Hivyo Uthmani alimwambia mama yake kila kinachoendelea. Bimgaya alijaribu sana kuizuia ile safari, lakini haikuwezekana kwa kuwa Pendo alisema lazima twende, maana adha anaipata yeye, ndipo hapati mtu yeyote. Ndipo hapo ilibidi waende safari yao, lakini Bimgaya hakuwa nyuma, na yeye aliambiwa aende na Uthmani. ABALQASIM hakupendezwa na hilo, ila lilazimika tu likubalike. Safari ya Kondoa ilianza mpaka kwa yule mama ambaye waliambiwa ndiye mwenye CHETEZO, lakini muda wote huo CHETEZO anacho Pendo kipo kwenye mkoba wake. Walikutana na yule mama wakamweleza kuhusu hiko CHETEZO, kama ni cha kwake au la. Kama ni cha kwake basi wamkabidhi na mambo yaishe. Mama yule akasema, hata mimi hiki CHETEZO si changu, mimi mwenyewe nilikinunua tu mahala, ila nilipokuwa na mume wangu kilikuwa kinaleta shida nyingi sana. Hivyo nilipofika huku Kondoa, kuna mganga mmoja alinifuata na kuniambia kuwa amepewa habari kuwa mimi nina hazina ya kijini, kwa hiyo nimuuzie yeye, la sivyo kitanisumbua sana. Sikuwa na jinsi, kwa sababu nilishaanza kuona usumbufu, nililazimika kukiuza na yeye ndiyo akawa anakitumia. ABALQASIM akamuuliza, waweza nitajia huyo mganga mwenyewe? Yule mama akasema, namfahamu, ila kwa sasa amehamia Itigi, huko ndipo alipo, na namba yake ninayo mimi, CHETEZO nilimpa yeye, kwa hiyo labda mumtafute yeye.
Aliwapa namba za simu, walimpigia na hatimaye yule bwana ambaye yuko Itigi alipokea na hatimaye walikwenda mpaka Itigi na kumkuta. Lakini walipoingia tu kwa yule mzee akawaambia, humu ndani kwangu mtaingia watatu tu, mmoja abakie nje. ABALQAASIM akasema, waingie nani na nani? Yule mganga akasema, huyo bibi mtu mzima asiingie humu. Wote wakashangaa, wakamuuliza mganga, kwa nini asiingie? Akasema, ni kwa sababu yeye ni mchawi, ananuka damu za watu, mikono yake imejaa damu zisizo na hatia. Othmani akasema, we mzee, tuheshimiane. Ni kweli mama yangu alikuwa mchawi, lakini si sasa. Sasa hivi ameshaacha. Yule mzee akamwambia, ameacha lini na hapo alipo ananuka damu? Yeye ni mchawi. Kama mnataka kuamini, naweza nikawapa ushahidi sasa hivi. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kuendelea kuweko hapa. Ndugu zangu, wale watu wanaohitaji dawa zetu, basi dawa tunazo. Tunayo dawa inaitwa Al-Quwa, ni dawa ambayo inatengeneza nguvu kwa kasi sana kwa ajili ya watu mambo fulani yale. Lakini hivi sasa tunayo dawa mpya ambayo inaitwa Ziwaji, tuko nayo. Barua zile mbili tuko nazo kwa mtu ukizihitaji, pamoja na udi ambao wa kubatilisha CHETEZO kibaya tuko navyo. Kwa hiyo mtu ukivihitaji unaweza ukaweka oda yako mapema ili tujue utaratibu wa kuweza kukupatia. Tunayo dawa inaitwa Al-Quwa, Quwa hiyo hapo. Tunayo dawa inaitwa Zaitul Mawada, sabuni hizi, sabuni Mawada ni sabuni ambazo mtu akikoga na kuzitumia zinamtolea harufu mbaya, lakini zinamuondolea harara kubwa kuliko yote zaidi. Sabuni hii itamfanya mtu aepukane na upepo mbaya ule wa mitaani unaompitia. Lakini pia tunayo dawa nyingine inaitwa Maunuri. Haya ni maji yenye kutokana na vyanzo vya aina saba vya maji, ikiwemo maji ya Mangapwani, kile kisima cha chini kwa chini, na maji mengine aina saba, maji ya waridi, maji ya Zamzam na maji mengine yako humu ndani. Ukitumia dawa hii inakwenda kutengeneza jambo kubwa sana kwenye mwili wako, kumbukumbu, kufungua mishipa, lakini pia kukuletea nuru katika mwili wako. Tunayo dawa inaitwa nguvu za asili, yani natural power, quwwatul asli. Dawa hii kwa wale ambao kwamba wamepoteza bahati zao tokea utotoni. Unajua kuna watu ambao wakati wa utoto wao walikuwa wanapendwa sana, ndio zote tulivyo hivyo, lakini unahakikisha kwamba kila siku zinavyokuwa ndivyo mapenzi na zile bahati zako za utotoni zinapotea. Basi utakapotumia dawa hii ya Quwwatul Asli utakwenda kuona maajabu makubwa kwenye afya yako. Lakini pia iko dawa inaitwa Miti Saba Mujarabu. Miti Saba Mujarab ni dawa ambayo kama kuna mtu aliwahi kufanyiwa ruqya ama dua fulani, basi akajikuta kwamba majini yale yametoka sawa, lakini bado anasikia kuumwa umwa tumbo mara hivi mara vile, inakuwa ni yale majini hayajatoka nje, yamekufa ndani ya mwili. Sasa mara nyingi Miti Saba Mujarab ni dawa ambayo inakwenda kuwasafisha wale majini na kuwatoa kabisa nje, ama siri ambayo imekufia ndani ya tumbo inatolewa nje kabisa. Miti Saba Mujarab ni dawa nzuri sana, lakini pia ni dawa ya nimonia, watu wenye kukohoa kohoa ovyo na matumbo matumbo, gesi, ni dawa nzuri sana Miti Saba Mujarab. Hii ni 20,000. Tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kuondoa kwanza maumivu ya aina yoyote, mgongo, kiuno, jino, si nyonga inauma. Ukitumia dawa hii utaona maajabu makubwa. Lakini kama hilo halitoshi, Annabatil Munawwara vile vile inatumika kwa ajili ya kuondoa manuksi manuksi na kufuta chare za kichawi. Lakini tunayo dawa inaitwa Al Khaizaran. Khaizaran ni dawa ambayo inaondoa majini mabaya katika nyumba, inaondoa chuma ulete, inasafisha nyumba, inavutia wateja kwenye biashara. Hizi zote ukizitumia, Miti Saba ni 20,000, Annabati Munawwara ni 10,000, Khaizarani ni shilingi 10,000, lakini Quwwatul Asli 20,000, Maun Nuri shilingi 5,000, na dawa nyingine kama vile CHETEZO, dawa ya udi ni shilingi 10,000. Lakini tunayo dawa inaitwa Ziwaji. Ziwaji hii ni 15,000, ni dawa nzuri sana kwa ajili ya uzazi, lakini na mambo mengine, hasa hasa wanawake walioathirika kwa mambo kama hayo.
Hebu watutafute, ni dawa nzuri sana kwa masuala yao. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Zaitul Ahmar, mafuta mekundu. Haya mafuta mekundu ni shilingi 15,000, na yenyewe vile vile pamoja na mafuta ya ngamia. Haya tutampa mtu kutegemeana na oda, kwa sababu gharama yake ni kubwa mno. Kwa hivyo yeyote anahitaji moja katika dawa zetu hizi ama anahitaji kuzungumza na sisi, basi namba za simu hizo hapo 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Hizo ndo namba ambazo tunapatikana. Piga tu namba hizo na sisi tutaweza kureply ama kureply simu yako. Baada ya hayo, mimi sina la ziada. Niwakumbushe ndugu zangu, mwisho wa mwezi ndio huu, watoto wetu yatima wanatuhitaji. Tafadhalini tufanye jambo kwa ajili yao. Na leo siku ya Jumamosi leo inshallah tutakuwepo live kuanzia saa 3. Tutazungumzia bado vijue viumbe wa Mwenyezi Mungu, tutazungumzia makhudami, lakini leo tutawazungumzia viumbe wanaitwa mizimu. Mzimu ni nini? Ukisikia mzimu maana yake ni nini? Tutawazungumzia. Lengo na madhumuni watu wasiendelee kuabudia mizimu, lakini makhudami gani wanatumika kwa hawa mizimu? Lakini vipi utajiepusha na mambo ya mizimu? Kuna watu wako mjini mambo yao yanaharibika, hayaendi, ni kwa sababu kuna mizimu huko nyumbani inawahitaji warudi watumikie mambo yao. Sasa tutazungumzia mizimu ni vitu gani ili tuweze kujiepusha navyo, na je, ukiwa na dalili zipi wewe una mizimu? Tutakwambia katika kipindi cha live leo. Tuwe pamoja kwa mapenzi ya Allah usiku saa 3 biidhnillah. Kwa sasa tuchukue maji yetu, lete karibu na mdomo wako na tuweze kufanya dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwalina anzana Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi muepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie kithari, waondoshe majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke cha ukuni, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako hapa jirani na sisi, basi wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tukutane kwenye episode inayofuata, lakini usiku wa leo saa 3 tutakuwa live tukizungumzia wajue viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini leo tutazungumzia mizimu, wanafanya kazi gani kwenye maisha yetu, ili tuwaepuke, tunatakiwa tufanye nini. Baada ya kusema haya, niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.